Kila mmoja wetu ni kiongozi kwa namna yake. Haya ni maneno ya Lonare alikuwa akizungumza akiwa katika uga wa kitaifa siku ya pili baada ya kupata uongozi, na alikuwa akiwahutubia wananchi wa Matuo na waandishi wa habari. Lenyewe alikuwa akilizungumzia ni baada ya ushindi. Mbinu ya lugha inayojitokeza pale ni hotuba. Uongozi ni neno linalomaanisha madaraka anayopewa mtu ya kusimamia shughuli au asasi. Kwa mfano tunamuona Lonare anasimamia Waketwa na anawaongoza vizuri hivi kwamba hata anaweza kuwasaidia katika kupata, anaweka ithibati pamoja hivi kwamba wanaweza kushinda ile kesi ya Matango. Pia ni kiongozi mzuri nyumbani pale anapohakikisha kwamba wanawe wameweza kusoma. Kwa mfano Lombo alikuwa ameenda Urusi na akaweza, ama ilikuwa Ujerumani, na akaweza kusomea kazi ya utabibu, na wale watoto wengine pia wakaweza kubaki kule ughaibuni. Kurasa 10 tunaambiwa kwamba Lonare alikuwa mwanasiasa shupavu mwenye hekima iliyowatia Wakule wa ruwaza track record ya kuwasaidia wenyeji wote wa nchi ya Matuo bila ubaguzi. Mangwasha pia aliweza kuongoza familia yake vizuri kuhakikisha kwamba wana malazi na chakula licha ya kwamba Mrema hakuwa pale. Naye tunamuona hawaongozi katika asasi ya ndoa na familia, hawaongozi watoto wake kutokana na ulevi, na hivi hadi wakamsahau kama mzazi wao, hata jina hawakuwa wanalitambua. Lakini baadaye tunamuona akiwasaidia katika kufanya kazi za shule kama vile kazi ya Sayori ile ilikuwa inahusu nakisi. Kama Lesulia katika asasi ya familia hakuweza kumpa mwanawe uongozi uliostahili. Hivyo basi mwanawe Ngoswe anaelekea kushiriki katika ulevi na kujihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya. Namuona akifungua ofisi la kuwatetea vijana na watoto, hivyo uongozi wake unaonekana barabara. Sauni pia tunaona wakiwa viongozi ambao wana tia watu ari na ule mshawashawa kutaka kubadilisha jamii yao. Uongozi tunaona kuna watu ambao hawajiongozi vizuri, kwa mfano wale ambao ni walevi, watoto ambao wamejiachilia hivi kwamba wamepachikwa mimba. Lesulia amepewa uongozi na mamlaka ya kuongoza, lakini tunaambiwa kwamba hakuwa na imani kwamba viongozi wa kijeshi wangeweza kutoka katika jamii nyingine yoyote. Yeye mwenyewe hajiamini uongozini, itakuwaje aweze kuamini waajiriwa wa jamii nyingine? Na tunaambiwa kwamba marubani wengi wa kijeshi waliweza kuangusha ndege kila wakati kutokana na mafunzo duni ya urubani. Nao nahodha wakafanya hivyo, wahitimu kutoka taasisi za elimu nchini wakakosa utaalamu, na mtindo ukawa ni bora elimu kuliko elimu bora. Naona kwamba vijana wengi Waketwa waliohitimu hawakuweza kupata kazi, kwani katika majopo ya uajiri utawala ulihakikisha kwamba hawa hawaajiriwi katika kazi zilizokuwa na mamlaka ya uongozi. Pia tunapoona kurasa 75 8 ambapo Lesulia anashirikiana na wezi wa mali ya umma, walafi na wabinafsi kuiathiri nchi, na anamwambia Sagilu ahakikishe kwamba jalada la ardhi halipatikani anaposhirikiana naye ili kuwapoka Waketwa ardhi yao. Uongozi mbaya pia unajitokeza katika serikali ambapo kuna mafunzo hafifu ya wataalamu katika mfumo wa elimu. Pia inajitokeza pale ambapo tunaambiwa Lesulia alikuwa ameshinda kiti cha utemi kwa mara mbili, lakini hakubadilisha sera za uongozi wala kuweka mikakati ya kushughulikia ukosefu wa ajira na kuimarisha uchumi au kutokomeza ufisadi nchini.
Ile stress napitia leo wewe.
Hakuruhusu matendo maovu kama vile ufisadi na uporaji wa rasilimali ya shamiri.
Bure kabisa wewe.
Wanaporuhusu yale yanaonyesha uongozi mbaya. Pia unajitokeza kupitia uteuzi mbaya wa viongozi katika serikali ya Lesulia. Kwa mfano, Sagilu anapewa cheo kikubwa lakini kinamfaidi yeye binafsi. Ilhali mwanasheria Mafamba anayehudumia tunamwona akiwa mfisadi asiyezingatia maadili na sheria za nchi. Pia tunaona pale uongozi mbaya unaotokana na Mtemi Lesulia kutawala kwa mkono wa chuma na kauli alizotoa zikichukuliwa kama sheria za nchi badala ya kutumia katiba. Pia anaonekana kuogopewa na raia wake na hili linabainika pale Mrima anapomkanya mkewe asijaribu kukutana Mtemi, kumaanisha kwamba si mzuri na raia walimwogopa. Tunajua kwamba kiongozi mwema hafai kuogopwa bali kuheshimiwa. Hii ni ishara ya uongozi wa kutenga na kubagua raia kwa sababu ya ubinafsi unaotokana na siasa duni. Kama
Lakini nitakuja mapema.
sihaba, anashindwa kujiongoza, anatawaliwa na pesa.
Nitakuja asubuhi.
Cheia pia anatawaliwa na pesa. Za pale ni wa hotuba.